Licha kwamba Tanasha Donna Oketch ikaweza kuachana na mpenzi wake Diamond Platnumz, lakini maisha lazima endelee mbele. Si kulialia, si kila siku kujutia, si kila siku kuumia. Maisha mengine lazima endelee mbele, au sio? Kwa sababu wanasema kwamba Tanasha Donna Oketch bado ni mwanamke au bado ni binti mdogo sana ambaye kwa namna moja au nyingine hawezi kukosa mpenzi, au sio? Ya Tanasha Donna Oketch si kwamba kazeeka eti kwamba maisha yake yote hawezi tena kuwa na mwanaume mwingine. Lazima awe na mwanaume mwingine na maisha mengine yataendelea. Ndio maana kwenye Twitter yake anasema kwamba sasa hivi yeye ni free world, au sio? Ya ni free world, yani manake yupo single na maisha mengine yanaendelea pia kama ulimwengu ambao upo wazi, au sio? Kwa hiyo kwa mwanaume yoyote ambaye anamhitaji Tanasha Donna Oketch ndio hivyo, yuko single. Sasa mimi nataka nikudondoshee kuhusiana na maisha ya Tanasha Donna Oketch huko Kenya. So unajua tena sasa hivi yupo nchini Kenya eh? Manake hili timbuli timbuli ambalo anakuwa analiendeshea huko kwao Kenya, au sio? Na sio humu tena Tanzania. Na watu wanatabiri kwamba maybe ndo ikawa mwanzo na mwisho Tanasha Donna Oketch kuja hapa Tanzania, na maybe akija labda kwenye show tu na nini na vitu kama vile, lakini kuishi tena kwa Diamond hiyo kitu haitotokea. Tanasha Donna Oketch leo kupitia ukurasa wake wa Instagram kule kwenye Insta story ameweza kuposti video ambazo unaziona hapo zinamuonesha yupo studio, au sio? Na yupo kwa Magix Enga. Magix Enga ni yule jamaa ambaye alifuta wimbo wa Uno wa Harmonize. Huyu ni producer wa huko Kenya na alidai kwamba ule wimbo wa Harmonize design kama wameweza kuiba beat yake, au sio? Kwa hiyo huyu jamaa ndo Tanasha Donna Oketch ameenda kufanya naye ngoma na nini na vitu kama vile. Naona comment za watu hapa ni nyingi sana kwamba Tanasha anaingia sasa katika bifu na Harmonize kwa sababu huyu jamaa apendani na Harmonize, yani hawapatani, au sio? Lakini bifu la Harmonize pamoja na Magix Enga halimzuii Tanasha Donna Oketch yeye kwenda pale kufanya naye kazi. Tanasha Donna Oketch anatoka studio, anaingia ndani, anashika simu yake, anaanza kujibu watu yani anaanza kuangalia watu ambao design kama wanamchamba, wanamsema vibaya na nini. Akipata muda anaingia zake Twitter anaposti kama ambavyo nimetoka kukuletea pale asubuhi, posti kama tano hivi za mwanadada Tanasha Donna Oketch kule kwenye Twitter, ambapo aliongelea mambo ya talaka, akaongelea mambo ya mtoto wake kwamba mtoto wake ndo kila kitu katika maisha yake, lakini pia akaongelea kwamba anajutia kwa vitu ambavyo kavifanya, lakini hawezi kujutia kwa vitu ambavyo hajavifanya, au sio? Maana kuna watu ambao wanamlaumu Tanasha Donna Oketch kafanya nini kafanya nini. Sasa yeye anasema kwamba hivyo vitu hawezi kuvijutia, lakini anajutia kwa kile kitu ambacho amekifanya na kikamuumiza katika maisha yake, au sio? Tanasha Donna Oketch kabadilika na watu bwana wameweza kuposti pia muonekano wake kwa sasa hivi, kama ambavyo unamuona hapo, watu wamedai kwamba amekonda bwana, eti amekonda sana na si kama vile ambavyo alikuwa kwa Diamond Platnumz. Sasa sijui ni kweli, we mwenyewe tukimwangalia hapo kweli amekonda au yuko kawaida. Unajua Tanasha Donna Oketch ana mwili fulani hivi mwembamba, au sio? Na mili za vile ni vigumu sana kugundua kwamba huyu mtu kapungua au kaongezeka, kwa sababu aga ziko maintained, au sio? Ni tofauti na mabonge au machibonge ya wale wadada wanene wale, au sio? Design kama wenyewe wakishapata stress na nini, mili zao waga zinapungua ghafla. Lakini Tanasha Donna Oketch kidogo mwili wake ulikuwa ni hivyo hivyo. Kwa hiyo mimi binafsi nimeshindwa kutofautisha na nimeshindwa kukubaliana na wale watu ambao wanadai kwamba Tanasha Donna Oketch kapungua. Maisha mengine lazima endelee, hata kama ana stress, mwili wake umepungua na nini, maisha mengine lazima akubali akatae, lazima maisha endelee mbele. Huku Tanzania mambo yanazidi kuwa ni mabaya kwa Tanasha Donna Oketch kwa sababu wasaliti wanaongezeka kile itwao leo, au sio? Alianza Aristote, akaja Juma Lokole, lakini pia naona watu wengine wapo wengi tu kwenye peji za udaku kule wanamsema vibaya Tanasha kwamba oh, tulikwambia ukanani ukajifanya sijui nini nini, yani unajua yale maneno ya vijembe ya ndo maneno ambayo Tanasha Donna Oketch sasa hivi anapambana nayo. Na hii hapa hivi kashajifunza kitu kwamba sometime kuolewa na star au kuwa katika mahusiano na star kuna faida na hasara, au sio? Kwa hiyo alipata faida labda nyingi za Kujulikana, lakini pia kuongeza followers, jina lake kukua, kuwa star na nini, lakini kuna hasara pia. Hasara zenyewe ndo hizi, kusemwa sana kwenye mitandao ya kijamii na wengi ambao wanakusema wanakuwa wanakusema kwa mabaya. Sasa hivi Karima Story anasema kwamba Tanasha Donna Oketch design kama mashabiki zake wanaanza kumuhama taratibu taratibu, manake wale wote ambao walikuwa wanamshabikia na nini, sasa hivi Karima Story anasema kwamba akitembelea peji zao anakuta wanaposti mapenzi ya Diamond ya Sara pamoja na Harmonize, manake Tanasha wamemuhama, au sio? Ni vitu vya kawaida, na Tanasha Donna Oketch kashajifunza kwamba Watanzania ni au wale watu wa Tanzania ambao wanashinda sana mitandaoni hawana msimamo katika yani katika urafiki wao, au sio? Aristotle alikuwa ni moja kati ya watu ambao wapo karibu sana na Tanasha, lakini ndio hivyo kamsaliti. Wanasema kwamba Aristotle alishawahi kuwa alikuwa anapata vitu vingi sana kutoka kwa Tanasha. Alikuwa anapewa nini, anataka nini, anapewa, anataka nini, anapewa, lakini mwisho wa siku leo kamsaliti. Na Tanasha Donna Oketch yuko kula anaugulia maumivu peke yake, yeye pamoja na mtoto wake. Ndio maana kila siku anabadilisha story, yani anatuletea vitu tofauti tofauti vingi, anamtegemea sana Mungu. Yani maisha yake anaonekana kabisa kwamba amemkabidhi Mungu awe ndo kimbilio lake, au sio? Tanasha Donna Oketch alikuwa bado hajawahi kuweka Sara kwenye Instagram kule kwenye Insta story toka awe katika mahusiano na Diamond, lakini baada ya kuachana naye akaweka mpaka Sara, akasema kwamba maisha yangu mimi namkabidhi Mungu, mimi na mtoto wangu, mtoto wangu ndo kila kitu kwangu, sijui nini, si unajua zile. Na watu wakaanza kusema kwamba da, huyu Tanasha Donna Oketch na maana ndo akaingiwa na stress hivyo mpaka akabadilika kama mama mchungaji. Lakini yote na yote ni kwamba anaona kipindi ambapo yupo au hiki kipindi cha mpito ni kigumu sana kwake. Muda mwingine anaweza akapata stress, mziki akaacha na nini, lakini ndio hivyo anajitahidi, manake naona watu wanazidi kumencourage, wanazidi kumpa moyo na kumwambia kwamba bwana pambana, sababu nikipita kule kwenye comment, si comment zote zina mshutumu kwamba tulikwambia ukakataa, sijui nini. Kuna wengine ambao wanasema kwamba yanatokea, au sio? Mapenzi ni upofu. Kwa hiyo Tanasha Donna Oketch kipindi yupo kwa Diamond, wale wote ambao walikuwa wanamwambia kwamba bwana huyo sio mtu, huyo atakusaliti na nini, alikuwa aoni wala asikie, kwa sababu yupo naye mtu alafu then anamwambia bwana maneno ni ya wambea, achana nao na nini. Si unajua tena Tanzania wanapenda mitandao au sio? Lakini pia watu wanadai kwamba Tanasha right kama pale awali angesikia basi haya yote asingemkuta, lakini ndio hivyo yameshamkuta sasa. Maji wanasema kwamba maji yakishamwagika hawezi kuyazoa, au sio? Yakishamwagika basi unapotezea, unaendelea na maisha mengine. Kama ni kurudia kisimani unafata, kama ni kuendelea mbele unaendelea mbele. E bwana, ndo hivyo nimeweza kukuletea muonekano mpya wa Tanasha Donna Oketch pamoja na maisha ya kule Kenya. Maisha mengine bado yanaendelea, ijapokuwa yupo katika msongo wa mawazo, lakini yote na yote kapotezea. Yupo studio ana rekodi ngoma mpya, na ameweza pia kusanua kwa kutumia ukurasa wake wa Instagram kwamba safari ndo kwanza inaanza. Yani safari ndo kwanza inaanza. Kuna mtu mmoja akaja akacomment akasema kwamba usije ukatoa wimbo wa breakup, yani usije ukatoa wimbo wa watu kuachana. Akasema Tanasha Donna Oketch never, manake hawezi kutoa ngoma kama hiyo, au sio? Ya, ni moja kati ya story ambayo kwa sasa hivi inaonekana kutrend kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na muonekano mpya, lakini pia maisha ya Tanasha Donna kuendelea huko Kenya. Dropisha comment yako hapo chini, mimi nitapita nayo na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. This is 2GETHER Online, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi. Ciao.